Kwa tuliofuatilia pre-season ya Simba, bila shaka tumeangalia mechi walizocheza, hatujaangalia mechi,
Ndio
Tujaangalia.
hakuna hata mechi ambayo tumeangalia, tumeyapata matokeo yao yote, si ndio?
matokeo. Na kikubwa mimi niseme si of course si walaumu Simba kwa sababu unajua Simba wameenda Misri wakati Misri kwenyewe ligi inaendelea.
Yes.
Kwa hiyo kuzipata timu zile giant pale kupambana nazo kama timu kama nani Pyramids, timu kama zote ziko kwenye ligi zinaendelea.
Kucheza nazo ndio
Na of course hata concentration pia ya television za pale yote ni kwenye ligi.
kwenye ligi
Kwa hiyo bahati mbaya mechi zao zote wakawa wanazicheza bila kuonyesha, hatujaziona.
hatujaziona.
Kwa hiyo hatujui tuzichambue vipi, lakini yote kwa yote tutakuja kuchambua siku ile ya Simba Day wakicheza.
Simba Day.
Lakini tunaweza tukaitathmini pre-season yao kwa kupitia matokeo ambayo wameyapata na muda ambao wameenda na waliotumia mpaka kurudi.
Ndio tunaona. Ndio. Sahihi. Ndio.
Tumeona baadhi ya mastaa wao wapya, wengine ambao wamefanikiwa kufunga, lakini tumesikia pia mara kadhaa kocha akielezea jinsi anavyoridhishwa na ushindani ulivyo.
Ndio.
Tunaweza tukasema kwamba ni pre-season ya mafanikio kama ambavyo tulivyotazama kwa Young Africans walivyorejea. Nani Nasri Khalfan?
Tuanzie kwako hapa.
Ni ngumu sana kupima pre-season ya timu fulani kwa kuangalia matokeo peke yake. Mechi za kirafiki huwa hazibase zaidi kwenye matukio peke yake, japokuwa matokeo ya ushindi yanatengeneza winning mentality kwenye timu, lakini kuna vitu vingi sana mwalimu anaweza akawa anaviangalia kwenye pre-season yake, hususan kwenye club kama ya Simba, club ambayo wachezaji wao wengi muhimu wameondoka, wachezaji wametoka mataifa mbalimbali, bench la ufundi ni jipya. Kwa hiyo kikubwa ni kutengeneza chemistry baina ya coach na wachezaji wake, baina ya mchezaji na mchezaji.
Ndio.
Kwenye maeneo mengi ndani ya Simba kunaonekana kuna sura mpya. Eneo la ulinzi litaenda kuwa na sura mpya. Ameondoka Henock Inonga, lazima Che Malone atakuwa na partner mpya. Kwa hiyo wanahitaji kuzoeana, wanahitaji kuwa na chemistry nzuri, wanahitaji kila mmoja ajue tabia za mwenzake, ajue weakness ya mwenzake, sehemu gani ambayo anatakiwa kumfichia madhaifu mwenzake. Eneo la kiungo pia ni eneo ambalo itaenda kuwa na sura mpya next season. Wameondoka baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanaanza, wamekuja wengine kabisa, kina Okejepha wameingia, Kagoma. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna wachezaji wapya kwenye hilo eneo, pia unahitaji chemistry. Then eneo ambalo ni muhimu pia ni eneo la mbele kule kabisa. Inawezekana ile safu ya ushambuliaji ya Simba ndo yote ikawa mpya, kwa ajili Kibu Dennis bado hajajiunga na kambi. Ni nani pia mchezaji ambaye alikuwa ni first 11 wa Simba season iliyopita kwenye safu ya ushambuliaji ambaye amebaki? Hakuna. Kibu ndo hivyo tena, kama unavyosikia Chama alishaondoka, Saido hayupo tena na timu.
Taarifa zake.
Kwa hiyo ile ni eneo ambalo litakuwa na sura mpya kabisa kwa next season, na hakuna eneo ambalo ugumu kama lile eneo la mbele, na hata kocha wao amekiri kwamba nafasi zinatengenezwa, lakini bahati mbaya nafasi hazitumiwi, na kama eneo lako la mbele halitumii nafasi vizuri, manake linatengeneza pressure kwenye maeneo yote ya uwanja. Kwa ajili ya safu ya ulinzi inajua tukiruhusu tu goli moja tayari tupo mashakani, hatuna safu kali ambayo inaweza labda ikafunga magoli mengi iwezekanavyo. Kwa hiyo wanakuwa wanacheza na ile tahadhari muda wote. Then chemistry pia ni kitu muhimu sana, kucheza kwa maelewano, timu ijue inashambulia vipi. Kwa hiyo ni ngumu sana kuipima pre-season ya timu kwa kuangalia tu matokeo. Inawezekana timu ikawa inapata matokeo mazuri lakini isimfurahishe kabisa mwalimu, lakini vile vile inawezekana timu fulani ikawa haijapata matokeo mazuri lakini mwalimu kwa kiasi kikubwa akawa amefurahishwa na jinsi timu yake ilivyocheza, labda wanacheza kwa mwelewano, wana defend the team, wanatengeneza nafasi. Kwa hiyo nafikiri picture halisi ya Simba tutaiona michezo rasmi itakapoanza tena. Inawezekana sio tu hii mechi yao ya Bonanza, mechi za Bonanza saa nyingine huwa hazitoi zile picha halisi, lakini zishakuja zile mechi rasmi sasa, kuanzia pale kwenye Community Shield dhidi ya Young Africans, inawezekana pale ndo tukaona sasa yes, uhalisia wa Simba kuelekea msimu unaokuja unakuwaje.
Ndio. Ndio, pale ndio tunaanza kuona. Tutapata picha.
Sports Arena.